Kwa jina naitwa Godfrey Ndieri Ngwejera almaarufu kama Godi Makompyuta. Elimu yangu na taaluma ya shahada ya computer science, lakini pia nimekuwa mbobevu kwenye mitambo ya ujenzi wa barabara. Hivyo nikipata nafasi ya kuwa mbunge wenu, nitakuja kuimarisha barabara zenu. Kukiwa na shida ya barabara Lienje, kukiwa na shida ya barabara Rumbe, Kiobo juu, ukienda Isuga, kama kuna shida ya barabara, nitaletea mitambo ambayo itaweza kutengeneza hizo barabara. Lakini pia huku najua mnalima nanasi, nitakachokwenda kufanya kwa kata ya Ikuti, nitaanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza juisi za mananasi.
Miaka 5 mfululizo. Ndugu zangu Wanaikuti, nimekuja mbele yenu kujitambulisha kwenu, lakini Wanaikuti mmekuwa ndugu zangu, nimekuwa na ninyi kwa kipindi kirefu sana na mambo mengi sana nimeyafanya na ninyi watu wa Ikuti, yawezekana kuliko hata mahali pengine. Kwa upendeleo, kwa shughuli ambayo nimezifanya mahali hapa bila kutegemea kwamba mimi ni kiongozi, hapana, ni kushughulika na mambo ya kijamii. Ndugu zangu hapa Ikuti, kwanza tuna bahati tumepatiwa kwenye shule yetu ya sekondari ya Ikuti nimeweka kompyuta 20 pale kwenye ile shule yetu ya Ikuti. Lakini pili, watu wa Ikuti wakati wa ujenzi wa ile shule ya pale juu, shule ya Isunga, pia nimechangia ujenzi wa ile shule. Lakini pili, kuna wale wenye michezo, wenzetu wale wa michezo, kuna wale wenzetu wa shabiki wa Yanga, tunaendelea na kazi moja ambayo tunaifanya, najua mnajua nini kinachoendelea. Lakini pili, watu wa Kiobo hatujawasahau, tumewachangia kuhakikisha kama mnafanya michezo vizuri, mipira na nini kule juu. Lakini kikubwa ambacho niseme, kwa kipindi chote ambacho nimekuwa nikishughulika na shughuli za kijamii, haikujalisha kwamba mimi ni kiongozi si kiongozi. Lakini sasa nimekuja mbele yenu kuomba ridhaa ya kuwaongoza kwenye eneo la ubunge. Ndugu zangu, naombeni ridhaa watu wa Ikuti. Ninayo mambo mengi ambayo nina mtazamo kwenu ninyi watu wa Ikuti. Cha kwanza, watu wa Kiobo, hii barabara ambayo kipindi cha mvua hamuwezi kwenda wala kwa bodaboda wala kwa nini. Ndugu zangu, niwaambie, tutashirikiana ninyi na mimi kuhakikisha ile barabara inapitika kipindi cha masika na kipindi chochote kile. Na mimi nimesikitika sana kwa sababu ile njia nimeipita wakati huo wa shida sana. Wakina mama mnapata shida sana ile zahanati, namna gani mnapata huduma wakati wa mvua. Lakini niseme ndugu zangu, nipeni ridhaa, nitajitahidi sana. Mimi ni mtumishi wa serikali, ninafanya katika Wizara ya Fedha kwa muda mrefu, nina uzoefu kwenye uongozi, lakini niseme kufanya kwangu kwenye eneo la Wizara ya Fedha kumenipa ufahamu mkubwa sana na mambo yanayohusika na mambo ya kibajeti. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, mahusiano makubwa nilionayo na watumishi na viongozi wakubwa walioko ndani ya Wizara ya Fedha, naamini ya kwamba nitakuwa ni msaada mkubwa kuhakikisha miradi yetu katika wilaya yetu hii ya Rungwe inafanikiwa. Lakini pili, naifuatilia kwa ukaribu sana. Tunajua Ikuti nyie ni wakulima wa vinanasi sana. Ndugu zangu, mimi niseme hivi, vinanasi, asanteni sana ndugu zangu wana Ikuti, kwa unyenyekevu mkubwa sana niko mbele yenu, naombeni kura zenu siku.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninakushukuru sana kunipa nafasi. Nichukue nafasi hii kusema asante wana ndugu zangu kunipokea kutoka Chadema na sasa niko CCM. Ninaomba kusema kwamba nimegombea jimbo hili 2020 nikiwa na ajenda za kutosha, na mpaka sasa ninaona ajenda zile hazijafanyiwa kazi. Ndugu zangu, ninaomba mnipe nafasi. Wanaikuti ni watu ambao mnafanya kazi kwa bidii. Mmekuwa mkinisikiliza bungeni nikilalamika juu ya barabara ya Kiobo, Kiobo juu, Kiobo chini. Tunajua kabisa mnatoa kodi, mnatoa mananasi. Tunahitaji kuwatengenezea miundombinu rafiki ili muweze kuondoa umaskini ambao nyinyi mmeweza kujisaidia wenyewe kwa kuwa wakulima wazuri. Ndugu zangu, ninatambua kabisa kwamba tunahitaji kulima mananasi kama mlivyoamua. Kwa hiyo kama mtanipa nafasi nikawa mbunge wenu kwa jinsi ambavyo zaidi ya miaka 10 ninatamani, tunaweza tukawa na viwanda vya kuzalisha juisi mahali hapa, lakini masoko ya nanasi ndugu zangu yapo. Mbunge asiposimamia hilo ni kosa na ni uzembe. Ninaomba mnipe nafasi kama mbunge wenu niweze kuhakikisha ninawasaidia Wanaikuti, lakini Wanarungwe kwa ujumla wetu. Haiwezekani tuwe na ardhi iliyo na rutuba, tuwe na kahawa ambayo ni nzuri, mnakopa kahawa kwa zaidi ya miezi 6, amlipi, mnadhulumiwa. Mimi mkinipa nafasi ndugu zangu, nitahakikisha kila mkulima anapata haki yake. Nipeni nafasi, nipeni madiwani wa Mzuri ni lazima upate madiwani wazuri. Ninajua CCM imechagua viongozi wa vitongoji wazuri, basi mimi nikija kama refari mkuu ninahakikisha kata hii inaenda kuwa vizuri, na kwa kuwa tuko pembezoni, basi haki yenu ipo, maana mnatoa kodi, magari yanapita hapa, lazima kodi ipatikane na irudi kwa Wanaikuti, wasipate shida na pikipiki, wasipate shida mama zetu wanapenda kujifungua, tutengeneze barabara. Ninaomba mnipe nafasi, maana Mama Samia kaonyesha njia. Sisi askari wa miamvuli tupo kwa ajili ya kumsaidia na kuleta maendeleo katika kata yetu ya Ikuti. Ninaomba nafasi niweze kusaidia kaka zangu, tuwapumzishe, inatosha, maana toka uhuru wamekuwa wakisuasua, pamoja na kwamba chama kipo kimewapeleka bungeni, wanakaa kimya. Nipeni nafasi niifanye hiyo kazi. Asanteni sana.
Richard Atupigwege Tuntufye Kontukumu Biopyo Kasesela. Natokea Kiobo, wala sitoki mbali. Ndi mwanenu une niisie kangi, nimerudi tena. Ikuti kwangu na historia kubwa. Na basi Ikuti na historia nayo, sijaanza leo, tulianza siku nyingi 2010. Hata umeme huu na historia nayo, tuliwahi kupandisha nguzo wote. Lakini sio hicho tu, ndugu zangu wa Kiobo, mnanikumbuka, mlipata tabu ya kahawa, tulitatua. Kwa hiyo mimi Ikuti hapa ni nyumbani, wajomba zangu wako wengi hapa kina Ndoma, kwa hiyo mimi ni ndugu yenu. Lakini sasa nimekuja kwa nia mpya nzuri, imenileta hasira. Haiwezekani tuna barabara mbovu miaka yote, mnatuchagua, tunafanya kazi, tunaisahau Ikuti. Haiwezekani. Na niwaambie kitu kimoja cha msingi, kazi moja kubwa ya mbunge ni kuwasemea wananchi wake, lakini kazi ya pili kufanya jambo la ziada la kumfanya mumkumbuke, sio yale yanayofanya na halmashauri au yanafanya na serikali. Yale yatakuja, kama mabati yatakuja, simenti zitakuja, nini itakuja. Fanya jambo lako tukukumbuke umefanya nini. Nipeni Kasesela, mtaona moto. Mpe Kasesela, mtaona vitu. Na Ikuti iko kwenye macho yangu, sitaacha, kwa sababu kuno kwa kuno mama hapapigwe, siwezi kuacha. Kwa hiyo mimi niye ndugu zangu, naomba sana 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 msikosee tarehe 4. Mkikosea mmekwama. Namshukuru Mungu nimechaguliwa kuwa mkuu wa wilaya, kwa nimepata uzoefu, na sasa hivi ni uchaguzi tu. Nje ya uchaguzi mimi ni bosi wao, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nyie mmeniombea na nimekuwa huko. Sasa nataka niwe mbunge, tubadilishe umaskini huu. Haiwezekani tunalima nanasi, tunalima nini, wanakuja kuchukua wengine, sisi tunapata vihela kidogo. Hatutaki tena umaskini Ikuti. Ikiwezekana hata siku moja tuwe na mji wetu Ikuti, kwani hatuwezi? CCM oye! Nawapenda sana CCM oye! Ikuti safi! Oktoba tunatiki, Oktoba tunatiki, lakini tarehe 4 msisahau kutiki kwangu. Tarehe 4 mnatiki kwa nani? Kwa Kasesela. Tarehe 4 mnatiki kwa nani? Hai, imeisha.
Ndaga John Inga Mjango John Samueli Gwamaka Mafwenga. Mimi ni injinia na vile vile ni mwalimu, na kama injinia nimeguswa kwamba nifike hapa kuja kuomba kura kwa sababu nahitaji maendeleo kwenye jimbo letu hili la Rungwe na hasa hii kata Ikuti ambayo nimeona kwamba ina changamoto nyingi. Moja ya changamoto ni barabara kama mnavyoiona, haijanipendeza kuona mpaka leo hii hatuna barabara ya lami ya kutuunganisha na Ileje. Kwa hiyo naamini kabisa ndani ya miaka 5 nitahakikisha hilo linafanyika. Sio hicho tu, tuna mazao mengi ambayo yanaharibika yasipotunzwa. Moja wapo mnalima sana mananasi, ndizi, viazi. Ni mambo ambayo tunaweza tukaanzisha viwanda vya kusindika na kuongeza thamani mazao yetu. Na tukiwa na barabara nzuri, maana yake masoko yatakuwepo karibu. Tuko karibu na Zambia, tuko karibu na Malawi. Hakuna sababu kwa nini tuendelee kutokuwa na maendeleo na kuwa maskini. Zaidi ya hapo, najua kuna vijana hapa ambao wao wanahitaji kujiajiri.
Fursa zipo nyingi sana za kiuchumi. Nimeona hapo kuna Simba, hakuna kwa nini tusiwe na vikundi tukaviendeleza Simba na Yanga, tukaileta Simba na Yanga hapa, tukahakikisha kwamba tuna kiwanja kizuri, timu yetu na sisi ifike mpaka ligi kuu, vijana waweze kupata fursa ya kwenda kuchezea timu kubwa kama hizo. Sio hicho tu, suala la elimu na lenyewe la msingi. Mimi ni mwalimu wa chuo kikuu na inaniuma kuona sekondari nyingi hapa vijana wanashindwa kwenda chuo kikuu, wakati tuna uwezo wa kuweka chuo kikuu hapo Tukuyu. Rungwe tuwe na chuo kikuu chetu. Gharama inakuwa nafuu kwa sisi wazazi kwenda kuwasomesha watoto wetu, badala ya kuwapeleka Dar es Salaam na sehemu zingine, tunawapeleka wanakwenda kusoma hapa. Naamini kabisa mkinipa nafasi hiyo, nitahakikisha chuo kikuu kinajengwa ndani ya miaka 5, vijana wetu na sisi wasome, wafike mahali ambapo wanaweza wakajiajiri. Kwa naomba ikifika tarehe 4, ukikumbuka kumbuka jina la Samuel Gwamaka Mafwenga. Yeye ni injinia na injinia ambaye amesimamia miradi mikubwa ya kitaifa kama ya Julius Nyerere bwawa lile, mimi nilisimamia. Bomba la mafuta kwenda Uganda, mimi nilisimamia. Kwa nini uwezo wote huo nisiulete nyumbani kuhakikisha kwamba na mimi naleta maendeleo kwenye eneo letu kwa kuangalia uwezo niliokuwa nao? Kwa hiyo nawaomba mnipe kura ili niweze kuwaonyesha kwamba uwezo na uzoefu niliokuwa nao unaleta tija kwenye wilaya yetu ya Rungwe na hatimaye Rungwe inasimama kimataifa. Ndaga fiyo mumbirike mkyala abasaje, naomba kura zenu.
Ikuti, mimi sio mgeni hapa kwenu. Nimetembea kijiji kwa kijiji, nimetembea kata yote ya Ikuti kusikiliza changamoto za wananchi. Tulianzia kule Kiobo juu, tukakaa, tulikuwa na changamoto ya shule, tumejenga shule imeshasajiliwa. Tumekuja hapa Kiobo chini, tumejenga shule ya sekondari inaitwa Katoro, tumeshasajili watoto wanasoma pale. Tumekuja hapa kwetu hapa Ikuti, hapa senta kabisa kati hapa, kulikuwa na tatizo kubwa sana la maji. Nilimleta waziri, naibu waziri wa maji Mary Prisca Maundi, tukampokea pale uwanjani, tukaongea naye, ametuletea maji hapa kwetu Ikuti. Tumekwenda hapa nani hapa barabara kutoka hapa kuelekea Rumbe, kulikuwa na shida kubwa sana, barabara ilikuwa haipitiki. Nikaleta makandarasi, tukafanya tathmini, tukaandika lata, barabara tayari imeshapatikana, Rumbe wana barabara tayari. Tumetoka hapo tukaja hapa shule ya sekondari, shule yetu ya sekondari ya Ikuti tumejenga hosteli pale kwa pamoja kwa kushirikiana, kawapa bati pale. Tumekuja shule ya sekondari, shule ya msingi ya Mwanjali, tulifanya harambee pale, ndugu zangu wa Ikuti, tumefanikiwa pale kujenga madarasa, watoto wanasoma pale. Tumekuja nani wapi Ibungu, nikawaletea mabati pale, watoto madarasa wakakamilisha, wakapiga watoto wetu wanasoma maeneo yale. Tukakuja kule nani Lienje, niliwaletea mabati 360 Lienje, tumepiga mabati, zahanati bado haijakamilika, tunaendelea kuna ujenzi. Tumetoka barabara ya Ikuti kuelekea Kapugi, ile barabara tulipata milioni 720 tukajenga barabara. Kwa bahati mbaya barabara imebomoka. Leo nawaambia watu wa Ikuti, nawaletea habari njema, tumepata milioni 900 nyingine, tutajenga barabara kutoka pale Kapugi ile iliyobomoka mpaka hapo hapo Lienje. Nimekuja kwenu watu wa Ikuti kuwaambia na kuwaomba, kwa sababu mimi ni ndugu yenu. Nilikuja kuwaambia maendeleo yanaletwa na sisi wenyewe. Nimewashukuru sana kwa kunipa ushirikiano miaka 5, lakini kwa sababu kuna kazi nyingine sijamalizia, nimekuja kuwaomba ndugu zangu wa Ikuti kwamba mnipe ridhaa tena nimalizie miradi yangu mingine ambayo tulikuwa tumeshaianza. Mlinipa kazi ngumu sana. Linga jali jombongo likakali kyao jali ngome jali nesanu lilo mmalile si ndio wakao wangu busika pakufunja mkabe kitamu sienga mukabuguru mwantona tufunje pamopene ujuserie nako imbavu jojo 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 kwa talako moto. Maana ndugu zangu, mimi ndugu yenu, tuko wote vijijini, kijiji kwa kijiji nimekwenda vijiji vyote nimepita kujua changamoto zenu, nimezijua, kuna zingine bado hazijakamilika. Hii barabara tunaifanyia kazi, hii barabara kutoka KK mpaka Ileje na ndugu yangu Godfrey Kasekenya tumeshafanyia upembuzi yakinifu. Mwakani miaka 5 ijayo tunaingiza kwenye, imeshaingizwa kwenye laini ya Chama cha Mapinduzi, tunaitengenezea lami hii barabara kutoka pale KK mpaka kule Kafuafa kule Ileje. Kwa hiyo nimekuja kuwaambia ndugu zangu wa Ikuti Kwamba nikudenka mgwinu ndipo nagombea, mlipe kura zenu, tena mkinipa kura za kutosha, niwaambie watu wa Ikuti nitatafuta chumba hapa hapa kwa hiyo kufanya maendeleo hapo kwetu Ikuti. Ndio hilo ambalo nilikuwa nikuambia ndugu zangu, kwa sababu aligusa vingi. Alange alikuwa kuti olukama imabomba kusosa olukama muchenjerege muketege, kwa sababu kule mbele tunakokwenda bwana, uhakika mtu anakuwa na miaka 5 ni mingi sana, na kura yako ni muhimu. Uangalie kura yako unafanya nayo kitu gani. Nimeshirikiana na nyinyi miaka yote 5, sikulala kama sikuja mimi, lakini katibu wangu alikuja. Tulifanya kazi kwa pamoja kuhakikisha watoto wetu wanasoma vizuri, maji yanapatikana, barabara zinapitika.
Mheshimiwa Mwantona, muda umeisha, omba kura.
Nimekuja watu wa Ikuti, tulimila tuwase kiaro tufunje pamopene. Nimekuja watu wa Ikuti, tusebie tuwase mbavu tuotee pamopene. Ndio nimekuja kuomba kwa sababu mimi ndugu yenu mnanifahamu, nimeshapita kila kijiji, na ndio maana nimekuja kuwaomba kwamba mnipe nimalizie kazi zilizobaki, kwa sababu itakuwa si haina maana yote kama nafanya kazi kidogo afu hujamaliza. Tumalizie zahanati ya Lienje, tumalizie na kazi zingine zote ambazo hazijakamilika, kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha kama mambo yanafanyika. Ndaka fijo kiala watole, ndaka fijo kiala watole. Asanteni sana.